Kweli siku zote mcheza hawi kiwete, ngoma yahitaji matao. Grace Vincent Paul Mapunda.
Katika mipango yako ya maisha, katika pilika zako, fanya wewe kama wewe. Mimi Tesa najielewa. Nikifika ukingoni nitajinasua mwenyewe, niwe hata unihusu.
Najua umelala na hautaweza kuamka tena, lakini kama ingalikuwa uwezo wetu wote tuliohudhuria Leaders, basi tungesema Grace, embu amka mara moja uone namna ambavyo umati huu umekusanyika Leaders kwa ajili yako. Lakini inabaki kuwa ni hadithi ya ndama aliyepotelewa na mama yake chukwani. Marehemu Grace Vincent Paul Mapunda ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne wa mzee Vincent Paul Mapunda. Ni mgoni wa baba na mama kutoka Songea. Marehemu Grace Mapunda amefanikiwa kuacha watoto wawili, mmoja akiitwa Happiness na mwingine akiitwa Rita, pamoja na wajukuu wawili. Pamoja na kwamba msiba huu ni wa Watanzania wote, kuna watu maumivu ya msiba huu umewagusa na hayana mfano ndani mwe. Nichukue nafasi hii kuwapa pole ndugu zetu wa tamthilia pendwa Afrika ya Huba chini ya director Aziz kwa kuondokewa na mmoja kati ya nguzo kubwa iliyoanguka mithili ya mpapai kwenye shamba la mzee Kibwa. Baada ya kipaji chake kuwa kikubwa katika tasnia hii ya sanaa, kitu kilichopelekea kufanya kazi na maproducer wengi Tanzania, miongoni mwao ilikuwa ni Jerusalem Company chini ya Jacob Stephen JB, Kanumba the Great, RJ Company, J Film for Life ya Odama pamoja na Lamata Village. Lakini mwaka 2016 maisha ya Grace Mapunda yalibadilika mara baada ya kuingia mkataba mnono na kampuni kubwa inayotamba Afrika Mashariki kwa sasa, Big One Entertainment chini ya director Aziz, kupitia series pendwa yenye hadhi na ubunifu wa kipekee Huba. Marehemu kabla ya umauti wake kumkuta, alipitia changamoto ya maradhi yaliyofahamika kama mchafuko wa damu pamoja na shida ya mapafu, lakini pia sukari, hata iliyopelekea hali yake ya kiafya kubadilika. Baada ya hali yake kubadilika siku hadi siku, ndipo direkta wake Azizi akampeleka katika hospitali ya Palestina, na baada ya hapo akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Na mnamo siku ya tarehe 1 usiku, mama yetu Grace Vincent Paul Mapunda ndiyo siku pekee yeye kuiaga dunia. Kutokana na msiba huu kuwa mkubwa katika tamthilia ya Huba, nimepokea taarifa ili kuyaenzi mafanikio ya mama huyu, basi uongozi mzima wa Huba utampendekeza mmoja kati ya watoto wa mama huyu anayefahamika kwa jina la Rita, ambaye pia ni mwigizaji, kuingia mkataba wa kuwa sehemu ya series hiyo ili kuendeleza mahusiano ya mama yake huyo pamoja na series ya Huba inayoruka kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kuendelea kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na familia yako yote ya Huba kupitia DSTV Tanzania. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa nitoe pole kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na mmoja kati ya waigizaji wakubwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini mwisho, poleni sana wapendwa wetu na endeleeni kufuta machozi, maana safari ya mama yetu mpendwa ndiyo imeishia hapa. Documentary hii ya maisha halisi ya Grace Vincent Paul Mapunda imeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya kampuni ya Big One Entertainment pamoja na mchungaji Moses Mapunda ambaye ni mdogo mwisho wa marehemu Grace Mapunda. Na sauti hii unayoisikia wakati umelala ni sauti ya kijana wako mpendwa, jina lake anaitwa Nteze Nende Grace. Tutaonana baadaye.
Makofi mengi sana. Naomba yangu Albert Chalamila. Na baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace. Wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo ndio ilikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace. Na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Tanzania tu peke yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo wanakuja kusupport. Kwa nafasi hii, naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka shirikisho la filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Amiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote, na aje aseme neno kulingana Na salamu za rambirambi. Then baada ya hapo mamangu Hidaya Njaidi, tunaomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi utakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Uwe mfuko wa maradhi wa kukimbiliana. Naomba sana, msanii anaumwa tuchote hapo kwa Chalamila. Tena uitwe mfuko wa Chalamila, tunachota chap, unapelekwa kwa msanii mgonjwa. Msanii amekufa, tunachota chap, unapelekwa, tunaandaa mazingira mazuri. Na sisi kama mama ongea na mwanao, nimepiga piga simu na mimi huko, nimepata na mimi milioni 5. Kwa hiyo tuko vizuri na nitakukabidhi Mheshimiwa Chalamila, na ukiona nimechelewesha wewe nitolee, alafu baadaye tutaenda. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Makofi mengi yangu Albert Chalamila. Na baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace, wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo ndio ilikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace. Na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Tanzania tu peke yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo wamekuja kusupport. Kwa nafasi hii, naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Amiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote na aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. Then baada ya hapo mamangu Hidaya Njaidi, tunaomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi utakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Mara moja uone namna ambavyo umati huu umekusanyika Leaders kwa ajili yako. Lakini do inabaki kuwa ni hadithi ya ndama aliyepotelewa na mama yake chukwani. Marehemu Grace Vincent Paul Mapunda ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne wa mzee Vincent Paul Mapunda. Ni mgoni wa baba na mama kutoka Songea. Marehemu Grace Mapunda amefanikiwa kuacha watoto wawili, mmoja akiitwa Happiness na mwingine akiitwa Rita, pamoja na wajukuu wawili. Pamoja na kwamba msiba huu ni wa Watanzania wote, kuna watu maumivu ya msiba huu umewagusa na hayana mfano ndani mwe. Nichukue nafasi hii kuwapa pole ndugu zetu wa tamthilia pendwa Afrika ya Huba chini ya director Aziz kwa kuondokewa na mmoja kati ya nguzo kubwa iliyoanguka mithili ya mpapai kwenye shamba la mzee Kibwa. Baada ya kipaji chake kuwa kikubwa katika tasnia hii ya sanaa, kitu kilichopelekea kufanya kazi na maproducer wengi Tanzania, miongoni mwao ilikuwa ni Jerusalem Company chini ya Jacob Stephen JB, Kanumba the Great, RJ Company, J Film for Life ya Oda.